Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama ba'd, naendelea na tafsiri ya Surat Al-Waqiah, na mpaka jana tulisimama katika aya 74. Leo tutaanza aya 75, lakini ili tuunganishe na yale tuliyosoma kabla yake, tumeona namna gani Mwenyezi Mungu anayehutubia akili ya binadamu kwa mujibu wa maumbile yake, namna gani kumthibitishia na kutoa dalili za kwamba binadamu ajue kwamba atafufuliwa na kuhesabiwa, na baadaye natija yake, matokeo yake ni kwenda ama peponi milele au motoni milele. Kwa hivyo baada ya kutaja aina tatu za watu mwanzo wa sura, as-sabiqun as-sabiqun wa ashabul yamin wa ashabu shimal, aina mbili za watu wa peponi na aina moja ya watu wa motoni. Halafu kisha akawa anamwita binadamu kumfahamisha, walaqad alimtum an-nash'ata al-ula falawla tadhakkarun, simkuwa mnajua namna gani tulipokumbeni, kuliko hamna chochote mwanzo mkaja duniani nyie. Kwa hivyo kwa nini mkakaa hamkumbuki kwamba nyinyi lazima mfufuliwe tena? Kwa sababu mkija duniani hapa haiwezi kuwa mwenye kufanya dhulma we sasa na yule mnyonge alionewa, hawezi kupita hivi hivi. Ikiwa duniani tutapitisha mahakama na kuwashtaki watu na kuwatia adabu na kuwafunga na itakuwa huko mbele ya mahakama Mwenyezi Mungu dhulma zilizopita zote, lazima kutakuwepo kufufuliwa na kuhesabiwa. Mtu aliyedhulumiwa apewe haki yake, na aliyedhulumu atiwe adabu yake. Kwa hivyo lazima jambo kama hili ukilifikiria, Mwenyezi Mungu anasema nimekuumbeni na nimekupeni hidaya hii, dalili za kuonesha kwamba mimi nitakufufueni, na kwa hivyo kukuumbeni ni kitu kwangu chepesi kabisa na mnajua nyie. Kadhalika kukufufueni pia ni jepesi zaidi. Akaanza kuwafahamisha kwamba nyinyi mahitaji yenu nyote binadamu katika kuendelea na maisha yenu baada ya kukuumbeni, mnahitaji ya chakula, mnahitaji ya maji na moto. Vitu vitatu, mifano mitatu imeletwa hapa. Chakula ni lazima ili uweze kubakia kuendelea kuishi, na maji, na vitu hivi nimekuachieni viwe vyepesi kuvifikia na kuvipata. Kazi yenu ndogo katika mashamba yenu, yaliyobaki yote nafanya mimi. Tia mbegu, otesha kitu, basi wache wenyewe itaota. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anabeba jukumu hili kwa sababu kasema mimi madha nimekuumbeni, lazima nikupeni riziki zenu. Wama min dabbati fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna chochote chenye kwenda katika ardhi isipokuwa Allah anatakafal, anachukua jukumu la kumpa riziki yake. Ameumba, ameongoza, amempa mahitaji yake mpaka dakika ya mwisho atakayoishi duniani. Kadhalika viumbe vyote vimeumbwa kwa malengo na muda na hikma kubwa Mwenyezi Mungu katika kufanya vitu hivi. Kwa hivyo tunapoambiwa faraitum ma tahruthun, yale makulima mnayoyapanda ni Allah mwenye kuyaotesha mpaka yakamea mpaka yakatoa matunda. Afaraitum ma tashrabun, afaraitum almaa alladhi tashrabuna, mnaona maji mnayonywa haya, mnakuta tayari. Nani aliyashusha mbinguni kwenye mawingu? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na ningelitaka ningeliyafanya machungu asinywike, chumvi tupu. Basi lazima yahitaji shukuru, shukr, fala afala tashkuru, falaula tashkurun. Alafu ndo akataja jambo la tatu. Hizi zote neema hizi, lakini hiyo tatu nari hii, afaraitum an-nara allati turun, allati turun, allati tuqidun. Mnaona sasa? Hebu niambieni, hebu tazameni, mnaonaje? Je, huu moto mnaona Namna nini mnavyouwasha nyinyi mkautumia kwa faida zenu. Hajasema kama kule nyuma katika mazao na katika maji, kasema huu moto ambao mnaowasha nyie, tuqiduna, na mnaowasha kutokana na nini? Kutokana na miti. Ndio akasema hapa, a antum anshatum shajarataha, nyinyi ndio mlioumba. Insha kuumba, kutengeneza, kama kule inna anshanahunna inshaa, watengeneza maumbile mazuri kabisa, hurun ain faj'alnahunna abkara. Kwa hivyo hapa antum, hal nyinyi anshatum shajarataha, nyinyi ndio mlioumba mti wake. Kaunganisha na asli ya moto ni miti, ni asli ya moto miti, kama ilivyokuwa asli ya binadamu ilikuwa manii, alafu akaleta asli ya nini, ya mazao harth, ni mbegu na maji, asili yake kwa ajili ya uhai, na moto asili yake kutokana na miti. Antum anshatum shajarataha, je, nyie ndio mlioumba mti wake. Alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari naran fa idha antum minhu tuqidun. Aya hii ni sawa na aya iliyokuwa katika surati Yasin. Alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nara, yeye ndio alikujalieni kutokana na miti ya kijani mpate kuweza kutoa moto ndani yake. Fa idha antum minhu tuqidun, hapo mnakuwa ninyi mnawasha moto huu kwa ajili ya nini? Matumizi yenu. Na matumizi kwa manufaa mengi sana. Kila kitu, chakula unacho, maji unacho, unataka kupika, unahitaji ya moto kwa ajili ya kula chakula alichokutengenezeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alichokuumbieni kwa myatumie mambo haya. Kwa hivyo aliposema shajarataha, anakusudia asli ya moto. Moto, majani, miti inokuja ikageuka mwisho petroli na magesi haya, asili yake pia miti inakuwa chini ya ardhi ikakaa miaka elfu kwa maelfu mpaka ikageuka ikawa petroli na magesi. Tunapata asili yake vitu vya uhai, wanyama na miti pamoja. Kwa hivyo unapata hizi yani petroleum products yanatoka katika petroli ni mawad hayawia, organics materials, vitu vya kihai, vya uhai asili yake, miti, wanyama, vitu vikishakufa ikaozeana, ikakaa pamoja, ikabadilika, ikadecay, ikadecompose, ikanini, ikageuka mpaka ikawa petroli. Haya asili yenyewe ni shajara. Kwa hivyo kuna umuhimu kutaja hapa asili ya hichi kitu, lakini hapa hajasema kama kule kwamba nikigeuza nipita kwa hivi, la, moto nikumbushe tu basi. Na kila unapowasha wewe kibiriti, na kila unapowasha kwa ajili ya nini, kutaka kupika kwenye makaa yako, kwenye gesi kuka, kwenye jiko, kila ukiwasha na moto unapowaka unakimbia, unashtuka. Kila dakika, kila katika kuwasha kwako kuna kukumbusha moto wa Kiyama. Na hili ni lengo kubwa sana. Binadamu anakumbushwa kila wakati anapotaka kupika, kila anapowasha anajua hapa hasogelei, anachukua kila hadhari, anachukua kila hadhari kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuogopa moto. Ndio hapana akasema nahnu ja'alnaha tadhkiratan, tumejalia ni kama ni kumbusho kwako, ukumbuke kila mara, ujiepushe na maasi, kwa sababu maasi unaweza kufanya kila wakati na moto unawaka kila wakati. Na kwa hivyo uko katika kukumbushwa tu, lengo kubwa hapa, mnaona moto kwa ajili ya nini? Kumbusho la akhera kabla manufaa yake duniani, wa mataan lilmuqwin, na iwe ni manufaa kwa nani? Kwa yule ambaye walikuwa katika nini, safari zake, walio wanasema hapo walioko nyikani, nyika, yani bimaana katika mtu katika pilika pilika zake za maisha ya kwenda huku na kule, lazima kila inakuja wakati anahitajia moto kuwasha. Kwa hivyo moto huu Iwe ni kumbusho kila unapowasha, iwe tadhkira, na ndio lilokuwa muhimu. Ametanguliza jambo la akhera kabla manufaa yake duniani, wa mataa lilmuqin, kwa ajili ya umuhimu wa moto huu, kwa ajili ya mfano huu umepigwa kwa ajili ya wewe kukumbushwa moto. Iwe daima uko katika kumbusho, kesho usiwe na hoja kusema mimi sijaleta kitu cha kukumbushwa. Wallahi, na tumekumbusha kila unapowasha moto wako, unaona moto wako wala usogezi mkono wako. Sasa huku mbona usogeza mwili wako mzima kwa ajili ya moto wa akhera? Nahnu ja'alnaha tadhkiratan wa mataan lilmuqwin, na manufaa kwa watu binadamu wasafiri yao. Kwa hivyo akiwa haya yote haya ni dalili za kuonesha rehma za Mwenyezi Mungu na neema zake kwa wewe mja dhaifu, unahitajia kila kitu kwake, antumul fuqara ila Allah. Kwa hivyo kakujalieni haya yote muyatumie. Kwa hivyo je, hamtaki kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakasa na kumtukuza? Fa basi hii fa hii basi kwa yote tulioweza haya, kuanzia baada ya kutajwa watu aina tatu za peponi na motoni, halafu akaja na kukumbusha tumekumbeni antum tulipokumbeni, afaraitum ma tumnun, yale mnaotoa mani, au kabla yake nahnu khalaqnakum falawla tusaddiqun, tumekumbeni, tumekupeni nini vitu vyakula, maji, yote haya. Basi fasabbih bismi rabbikal azim, basi sasa litakase jina la Mola wako, Rabbik, Mola wako mlezi, al-azim, aliye mkuu kabisa, sahibu al-azama. Kwa hivyo anahitajia tasbih, na unapomsabihi Mwenyezi Mungu, kwa kuwa amekupa vitu vyote hivi, lazima iliposhuka aya hii iwe na kumbusho kwa kweli. Moja katika aina za kumshukuru Mwenyezi Mungu kusema subhanallah alazim, subhana rabbi alazim. Na iliposhuka kama alivyosema Ibn Abbas, iliposhuka hii aya lama nazala fasabbih bismi rabbika alazim, Rasul sallallahu alaihi wasallam qala ij'aluha fi ruku'ikum, ij'aluha fi ruku'ikum, itumieni katika kurukuu kwenu, sema subhana rabbil azim. Na uliposhuka sabbih isma rabbikal ala, Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema lama nazalat sabbih isma rabbikal ala qala ij'aluha fi sujudikum, tumieni, ifanye, ijalieni iwe katika kusujudu kwenu, mseme subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal ala. Fasabbih bismi rabbikal azim. Aya zote hizi takufikisha kwenye nini? Kwenye wajibu wa wewe mja kumtakasa Mwenyezi Mungu. Kenda kote katembea, naam Rabb, haya yote tushafahamu sasa, basi nishukuruni, nitakaseni, nitukuzeni. Haya yote nimekupeni. Yaani kama kwamba Mwenyezi Mungu hataki kitu kwako, ila anataka subhana rabbil azim. Subhanallah. Usidharau jambo, kauli kubwa sana hii. Subhanallah, kauli kubwa sana, haijatumika subhana ila katika mambo muhimu, mambo ya ajabu, mambo matukufu, mambo ya ule utakaso wa Mwenyezi Mungu unaofanya wewe katika nini, katika nini, katika kutaka radhi zake. Mwenyezi Mungu analipenda sana kauli yako subhana rabbil azim, na thawabu zake kubwa sana. Hata mjue kwamba mnapomaliza kusali mmetekeleza wajibu wenu, Mwenyezi Mungu anako radhi na wewe. Assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah. Sasa wewe ndio fursa unapoomba sasa. Unataka kuomba, bali unachokitaka, si mmetekeleza. Ikifika saa 6:30 ikimbilieni msikitini msali jamaa raka 4 mpaka malize sala yenu, min Allahu akbar ila salam. Allahu akbar, min takbirat al-ihram ila salam, assalamu alaykum warahmatullah. Khalas, mja wangu ushatekeleza. Sasa omba, ud'uni astajib lakum. Rasul sallallahu alaihi wasallam katika hikma zake anatuambia mtakaseni Mwenyezi Mungu kwanza.
Ili lile mlilotekeleza nyinyi mna haki ya kudai mnachokitaka. Mlichotekeleza katika ibada una haki ya kudai unachokitaka kwa Mwenyezi Mungu. Thumma du'u ma shi'tum, anasema Mtume, kisha ombeni mnachokitaka baada ya sala. Mshatekeleza kazi, mshaifanya, sasa malipo na Mwenyezi Mungu anataka kukupa, omba unachokitaka, unachokitaka. Rasul sasa sema la, mtakaseni kwanza, semeni subhanallah tena mara 33, mshukuruni, semeni alhamdulillah mara 33, mtukuzeni kwa ukubwa Allahu akbar mara 33. Halafu changanya zote hizi, mfungie haya maneno muhimu, muyafunge covering yake la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu al-mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah, si ya mwisho ij'alu ya 199 na moja iwe nini? La ilaha illa Allah wahdahu, sawa La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu al-mulku wa lahul hamdu. Kuna riwaya yuhyi wa yumitu wa ala kulli shay'in qadir, ingine bila la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu al-mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Sasa hapo baadaye heshima ya yule aliyotufundisha tumpe haki yake Rasul sallallahu alaihi wasallam, haki yake anatufundisha tumsalie mtume mara tatu, na dua yako ukiweka baina as-salatu ala nabi was-salatu ala nabi fi nihaya, fi bidaya nihaya, unaomba dua yule aliyokuonesheni njia, dalili anahitajia naye kusaliwa kwa amri ya Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Amri tunaamrisha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ikisha ombeni mara tatu, Allah malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad mara tatu. Ukisha alafu thumma du'u ma shi'tum. Alafu pia kwa kufunga funga, winding up, wa sallallahu ala Muhammad nabiyina wa ala alihi wasallam. Hizi ni adabu na njia za nini za kumwomba Mwenyezi Mungu na kumtukuza na kumtakasa. Hebu wewe imagine, wewe fikiria uzuri, umeshatoa salamu, umeshatekeleza, watu huwa wanakurupuka wanaondoka. Wakati wa kugaiwa ujira, ajr, malipo, unaondoka. Taibu, unapotaka kuomba Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban, utapewa, nenda zako. Lakini mbona huyu mtu hajui kama mimi Mwenyezi Mungu wake niliomuumba nilompa kila kitu, anaona ugumu basi kujitakasa lao mara 100 33. Muhimu sana. Ndio tunaona watu wajitokea hawajui nini faida subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Na jingine pia usomaji wetu huenda pengine hizi tukarejesha wenyewe tukapigwa nazo subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, nini ndio kumtakasa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hebu someni kwa taratibu jamani, kila harufu isikike. Sin dhamma su besek nab sub he fataha subhana rabbi subhanallah subhanallah subhanallah. Leo unasoma tofiki 13 14 kisha pindua alhamdulillah wabihi nasta'inu alhamdulillah. Hebu mwacheni kila mmoja asome peke yake, kila mmoja kwa spidi yake, kwa matamshi yake mwenyewe aweze kuomba. Leo mnaomba dua mshamaliza zote 100, ndo kwanza mwenzako kwa alhamdulillah alhamdulillah, alafu unataka kufuata dua yako. Mwacha kila mmoja aombe dua yake pia, na kwa sababu kila dua zinatofautiana. Dua huyu kaomba hichi, yule kaomba hichi, na zote zile zikichanganywa si sawa na dua moja kwa wote. Kila dua na ombi lake yule, na naombea na Waislamu wenzake wote wanaosali nao, bali na ulimwengu mzima Waislamu wanaosali na wale wote wanaokuombea wewe. Kwa hivyo kuna kusoma dua kwa pamoja isomo, lakini pia kwa nini kwa heshima na taadhima. Lakini unapokuja ukasoma peke yako unahisi ile kwamba sasa hivi mimi namtakasa Mwenyezi Mungu na kumtukuza kwa subhanallah na alhamdulillah na Allahu akbar ila akhir. Halafu omba, utizame maombi unayopeleka baada ya kutanguliza kumtukuza kwa Mwenyezi Mungu na kumsalia mtume na kukamaliza kwa sala ya mtume. Vipi tapingwa ombi lako? Haliwezi kupingwa. Ahamshi iwe na ikhlas katika moyo wako. Sasa tuje hapa basi, Mwenyezi Mungu anapenda sana kutakaswa. Fasabbih bismi rabbikal azim, fasabbih bismi rabbikal azim, subhana rabbil azim, subhana rabbil azim. Na ukitazama sura hii yanayokuja sasa hivi, aya za leo iwe tunazisoma sasa hivi na mwisho wake, mwisho inamalizika hivyo, Fasabbih bismi rabbikal azim, aya mwisho hapa halfway, nusu ya njia, fasabbih bismi rabbikal azim. Hii sabbih bismi rabbikal azim kwa ajili yote inatajwa kabla, na hayo inayotajwa sasa hivi yote inatajia fasabbih bismi rabbikal azim nyingine, eh? Kwa hivyo yule anayesoma akafika fasabbih bismi rabbikal azim akamaliza akarukuu akasema mimi naongeza sasa, Allahu akbar, subhana rabbil azim, subhana rabbil azim, subhana rabbil azim, tano. Akaja aya ya pili akasoma fala uqsimu bimawaqi'in nujum wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim, akafika basi fasabbih bismi rabbikal azim, naongeza nyingine tatu, Allahu akbar, subhana rabbil azim, subhana rabbil azim, subhana rabbil azim. Kuna watu wanatafannan katika nini, katika usomaji wa ayati za Qur'ani, wanachagua nini cha kusoma, nisimame wapi, niendeleze katika nini rukuu yangu, na subhanallah. Huko ndo kujua Qur'ani na kutumia kama ipasavyo. Fasabbih bismi rabbikal azim. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anataka kusabihiwa sana. Naendelea aya za leo. Fala uqsimu bimawaqi'in nujum wa innahu laqasamun law ta'lamun azim innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun tanzilun min rabbil alamin. Naam. Tukitazama maana ya aya hizi, fala uqsimu bimawaqi'in nujum, basi naapa kwa maanguko ya nyota, kwa positions za nyota, kwa locations, muhala mwa nyota. Fala uqsimu bimawaqi'in nujum, ninaapa kweli kwa maangukio ya nyota pale zinapotua. Wengine wamekuja tafsiri kama hiyo wameeleza, napotua mwisho mwisho wa usiku, wakati wa nini? Wakati wa tahajjud. Wengine wanaeleza haya kama ilivyokuja katika tafsiri. Wa innahu laqasam, wa innahu laqasam, wa innahu, na hakika hilo, wa na innahu, hakika hilo, la bila shaka, qasam, kiapo, na hakika bila shaka hichi ni kiapo. Lau taalamuna, laiti mngelijua. Adhim, ni kiapo kikubwa. Hiyo ndio lugha ya Kiarabu. Kwa Kiswahili utasema nini? Wa innahu laqasamun law ta'lamuna adhim, na hakika bila shaka hiki ni kiapo kikubwa, laiti mngelijua. Nafahamika uzuri kwa Kiswahili kisema hivyo, na hiki ni kiapo kikubwa, laiti mngelijua. Kwa lugha ya Kiarabu kasema wa innahu laqasamun, hajasema adhim law ta'lamuna, wa innahu laqasamun law ta'lamuna adhim, kaiakhirisha adhim katanguliza law ta'lamuna, kuonesha umuhimu wa law ta'lamuna kabla adhim katika nini, kuingia katika dhihni yako, katika akili yako. Wa innahu laqasam, taban qasamun adhim, kiapo kikubwa, lakini kama mnajua. La, Mwenyezi Mungu anataka kutufahamisha kwamba hamjui, law ta'lamuna ni kiapo kikubwa, na hiki ni kiapo lau taalamuna, kama mnajua kiapo hiki adhim, kaitenga peke yake adhim, katanguliza lau taalamuna. Wa innahu laqasamun law taalamun adhim. Tayib, kiapo hiki nini jawabu ya kiapo? Jawabu lilqasam, innahu laqur'anun karim, hakika bila shaka hii ni Qur'ani tukufu, fi kitabin maknun, katika kitabu kilichohifadhiwa, kilichohifadhiwa kama hurul ain walikuwa katika maknun, waliohifadhika, waliohifadhiwa. Na la yamassuhu illa almutahharun, hapana kigusaye ila waliotakaswa. La yamassuhu illa almutahharun, hakuna yeyote akigusaye illa almutahharun. Mutahharuna min qibali llah, wametakaswa, sio wamejitakasa wenyewe. Mutahirin wamejitakasa wenyewe, mutahharun he na fatha badala kasra, Yani almukhlisin, wenye ikhlasi ya nafsi zao ndani ya nyoyo zao katika kumtukuza Mwenyezi Mungu. Lakini min ibadihi almukhlasun, waliotakaswa na Mwenyezi Mungu. Kefu utakaswa Mwenyezi Mungu na kwa hali gani eh? Kadhalika almutahharun, wametakasika vipi hawa malaika eh? Na hii yote kiapo chote kwa ajili nini? Innahu laquranu karim fi kitabi maknun la yamassu illa mutahharun, na kwamba kitabu hiki tanzilun min rabbil alamin, uteremsha min kutoka kwake rabbil alamin, mola wa walimwengu wote. Hatujaeleza kitu bado eh? Tunarudi sasa kidogo kidogo, hatuna haraka. Fala uqsimu bimawaqi'in nujum, fala uqsimu, fala uqsimu imeanza kwa la, na hii la ina mazungumzo kidogo. La uqsimu, fala uqsimu bimawaqi'in nujum. Kabla kuelezea ila, ikiwa la zaida nyongeza tu. Wengi katika maulama wanasema hakuna kitu nyongeza cha Qur'an. Ikiwa la ina faida nyingine kama tutakavyoelezea baadaye, basi imeelezwa nini kusudio la kuwepo la fa. Basi la uqsimu bimawaqi'in nujum. Hii uqsimu kwanza tuimalize, alafu tuzame mawaqi'in nujum nini kusudio lake, wallahu a'lam. Na alqasam katika Qur'ani viapo viko vingi sana, viapo vingi sana vimetumika katika Qur'ani. Kwanza kwa kutumia neno qasam, na limetumika maneno mengine wa walfajr wa layali ashr washaf walwatr wallayli idha yaghsha wassamai wattariq والنازعات غرقا والناشطات والمرسلات والشمس والفجر وليالي عشر والضحى. Sasa viapo vingi kwa wao, viapo vimekuja kwa qasam, neno qasam na kiapo. La uqsimu biyaumi alqiyama wala uqsimu binafsi allawama la uqsimu bihadha albalad fala uqsimu bimawaqi'i an-nujum la uqsimu bima tubsiruna wama la tubsirun. Zote hizi fala uqsimu bishafaq والليل وما وسق. Tumesoma leo surati idha takwir, idha shamsu kuwirat. Fala uqsimu, hizi zote fala wa rabbik, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum fala wa rabbika ya Muhammad. Kiapo special kwa ajili ya mtume wetu, sallu ala nabii, Allahumma salli wa sallim alayhi. Tayib, tukija masala ya uqsimu kwanza, fala uqsimu, kwa nini imekuja la? Kuna waliosema kwamba hii la ni kwamba zaida, nyongeza, litaukid, bas imekuja kutia nguvu, wala sio la ya kukataa nafia. Kwa hiyo ukisema la uqsimu, yani siapi, kwa hivyo haileti maana. Kwa hivyo ndo hao ndo wakasema kwamba zaida, lakini wakajibu la huingia kaale ikawa sio zaida, zaida lakini ikaleta maana sio kwamba nafi, sio kwamba kunegate kusema negative yani la, kama ilivyokuja katika aya kadha na moja katika aya ma manaka, alipoambiwa Iblisi ma manaka an tasjuda idh amartuk, la ma manaka alla tasjuda idh amartuk. La imeingia hapa kama hizo nyongeza, lakini haina maana nyongeza, kutilia nguvu tu zaidi. Ma manaka alla tasjuda idh amartuka, Allah anamwambia Iblisi, kitu gani kilichokuzuia usinisujudie wakati nilipokuamrisha msujudie Adam? Kwa hivyo hapa la hii mfano wake mfano hivyo, na aya nyinginezo wametoa dalili watu, na kama alivyoeleza wengineo kwamba hii qasam, bila shaka tunajua sisi kwamba Mwenyezi Mungu yaksimu bima shaa ala ma shaa, anaapa kwa chochote juu ya kitu chochote kingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiye anayalamu sirra, anajua siri za kila kitu.
Na anajua yote kwa sababu yeye ndiye aliumba. Fayuqsimu bi ayi shay, Allah anaapa kwa jambo lolote lile. Walakini al-insan, binadamu anatakiwa asiombe, asiwape ila kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Alqasam ya binadamu kwa kumtaja Mwenyezi Mungu bas, la yuqsimu illa billah. Mwenyezi Mungu kama tulivyoona sasa hivi viapo vyote katumia, na kuna vingine Qaf wal Qur'an al-Majid wan najmi idha hawa wal layli wat tur, zote hizi zimekuja, lakini hazijaja na la ila katika hii qasam, la uqsim biyawm al-qiyama, la uqsim fala uqsim bimawaqi an-nujum. Limadha? Ikiwa haya inasema fala uqsimu siapi, ikiwa inaita fala uqsimu siapi nafi bimawaqi an-nujum, halafu hapo hapo akathibitisha wa innahu laqasam na hichi ni kiapo, wa innahu laqasam. Tayeb, huku la uqsim wa innahu laqasam, vipi hapo? Asivyo. Kwa hivyo inapokuja kitu kama hichi, imekuja katika aya hiyo hiyo wa innahu laqasam law ta'lamuna adhim, na jawabu kwamba innahu laqur'anun karim ila akhiri. Limadha? Kwa nini? Ila wanaambiwa wale munkirun, wenye kukanusha na kukataa, sivyo hivyo. Kwa inadi yenu tunakwambia sivyo hivyo, bali naapa kwamba hiki ni jambo kubwa. Dalili zote zipo, sababu na kubainisha hatahitajiki hapo kwa Mwenyezi Mungu, lakini nyinyi mmekanusha na kupinga, hata ikabidi mkamlazimisha Allah ape. Kwa hivyo la imekuja hapa la Na kwa hivyo la hii inakwenda yanfi alqasam, kwa maana kwamba pia inaleta maana la da'i lilqasam min qibali llah, haina haja kwamba Mwenyezi Mungu lazima ape, la, si lazima kiapo. Naam, si lazima ape Mwenyezi Mungu, dalili zote bainati zote ziko mbele yenu macho yenu, tazameni viumbe vyote alivyoumba, lakini liqaumin yunkiruna, wanahitajia kuambiwa kwamba naapa, lakini hata ina haja kuapa. Anaapa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hahitaji. Wama kana yanbaghi walau kana istaqbalu biuqulihim, ingelikuwa wamekabili haya maneno, dalili zote na shahadati zote zilizokuja katika Qur'ani kwa akili zao, wasingelimlazimisha Mwenyezi Mungu mpaka hapa. Kwa hivyo la hapa inaleta maana kwamba nini? Wanaambiwa wale almunkiruna albayinat wadalail qaima ala almawdu, yani dalili ziko mbele yao, mbele ya macho yao. Kwa hivyo hata hitaji kiapo. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anapafahamisha kwamba nitaapa kutia nguvu zaidi ukweli haya ninasema, na nyinyi mfahamu almunkiruna, nyinyi wenye kupinga na kukataa, nyinyi almukadhibuna, mpate kujua kwamba haya yote ni ya kweli. Wa innahu laqasam law ta'lamuna, lakini hamjui. Kwa hivyo kuna mambo mawili yametajwa kuhusu aya hii. Fala uqsimu bimawaqi'in nujum, nini kusudio kwa mawaqi' nujum? Kabla ajenda wa innahu laqasamun law ta'lamun adhim. Nini kusudio la mawaqi' nujum? Maana mbili. Ya kwanza, hal hiya nujum, hizi tunazoziona, au ya pili an-nujum alfawasil baina alayat, migawiko ya aya kwa mujibu wa kuteremshwa kwake. Fawasil baina alayat, لأن القرآن منجم، نزل القرآن منجما، بمعنى nini? Vipande vipande, aya zinapohitajika zinashuka, zinapohitajika zinashuka. Kwa hivyo hii imetajwa na hii imetajwa, tutazama zote mbili, wala baada yake wallahu aalam. Haya tena kwa darasa kesho biidhnillah. Wa bihadha naktafi, wallahu aalam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.